Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi leo Machi 2 amegawa hati za umiliki wa viwanja 40 eneo la Kisesa wilaya ya Magu mkoani Mwanza, ambapo mbali na zoezi hilo Waziri Lukuvi akatenga muda wa kuwasikiliza wananchi wenye migogoro ya ardhi.
Magari hayapiti huko tunakoishi. Tunahitaji kujenga, hatuwezi kujenga kwa sababu vifaa havifiki huko. Kusafirisha kina mama na wajawazito tuna shida, magari hayafiki.
Wapi huko?
Wita A Kisesa, eneo la
Nani katika viongozi nilionao hapa anajua hilo tatizo?
mkuu wa wilaya analijua, katibu tarafa analijua, mtendaji wa kata analijua.
Haya, ngoja nianze na mkuu wa idara, niambie kwa nini mtu anafunga barabara ya wananchi?
Analoliongelea hilo ni moja ya eneo ambalo liko kwenye eneo letu la urasimishaji, na kama inavyojulikana Mheshimiwa Waziri, maeneo yote ya urasimishaji hao wamejenga ndivyo sivyo. Sasa wakati tumepitisha urasimishaji, kwanza eneo hilo tulitegemea kwamba tunaweza tukapitisha barabara ya mita 5, lakini kutokana na jinsi walivyokwisha jenga, barabara ya mita 5 haiwezi ikatoka mwanzo mpaka mwisho. Ina maana tukilazimisha kutoa mita 5 lazima tubomoe nyumba.
Huu sio upimaji mpya. Mlishaharibu, mlijenga kabla ya kupanga na kupima, sawa? Sasa tunakuja kurekebisha. Urasimishaji ni tofauti na upimaji mpya. Kwa hiyo lazima mkae mtaani pale, mkubaliane namna ya kurekebisha kupata barabara bila kuingizana hasara nyinyi wananchi.
Niliuziwa nyumba yangu mwaka 2018.
Namba yangu
Nyumba iko Iseni Bondeni. Niliuziwa nyumba pamoja na shamba.
Uliuziwa na nani?
Niliuziwa na mke wangu.
AH.
Sasa waziri wa ardhi anahusika nini na mke wako?
Iliuzwa mahakama ndio iliyouza.
Ndio, sasa kakate rufaa mahakamani. Mke wako akikuuzia nyumba ni mjanja kuliko wewe, usije kwa waziri.